Hilo ni neno la Bwana anasema. Na unapokaa ndani ya hifadhi yake Mungu, unakuwa umekaa ndani ya yale mawazo yake. Tumeangalia hiyo kule nyuma. Unakuwa umekaa ndani ya ule mpango wake. Na kama umekaa ndani ya mawazo yake na mpango wake, ina maana yale mawazo ambayo anayoniwazia hayawezi kwenda kinyume, ama yale yatakayotokea ama yatakayotendeka katika maisha yangu hayawezi kwenda kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yangu na mawazo ya Mungu juu ya maisha yangu. Inapotokea kwamba ikawa hivyo, kuna shida kwangu na sio kwa Mungu. Mara nyingi tunamuingiza Mungu kwenye makosa ambayo hayanayo, sio ya kwake, ni ya kwetu. Kwamba sisi kutokana na hali ambayo tumeiona kwetu tu, kwa mfano ninapoiangalia hali ya umaskini nilionayo, nitoe mfano wa Gideoni. Gideoni wakati Mungu anamshukia pale, anamwambia hey, we shujaa. Akasema shujaa nani? Mimi nimetoka kwenye kabila dogo la Manase, naweza kufanya nini? Tayari amejiona mpanzi, lakini Mungu alimuona yeye ni shujaa na aliona kwamba anaweza kufanya kile ambacho yeye anataka afanye, lakini yeye akajiona ni mpanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajiona kwamba hawezi. Na kuna mwingine sio kwamba anaona hawezi, anaona hastahili. Tena afadhali hata uone kwamba huwezi, maana unaweza kuja kuona kwamba unaweza, lakini kuliko kuona kwamba haustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akajiona kwamba mimi siwezi, mimi kwanza nimetoka kwenye kabila dogo la Manase, bla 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 bla. Mungu akamwambia ndio wewe utakayekwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa. Akasema hapana. Na hivyo hivyo ndio ilitokea pia kwa Musa. Kwa hiyo ni hali ya kibinadamu tunayokuwa nayo ambayo tunamzuia Mungu kufanya yale anayotaka kufanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mawazo yake kama alivyosema hayawezi kumrudia bure. Hayawezi. Kile ambacho anawaza kwa ajili yangu hakiwezi kumrudia bure. Bwana Yesu asifiwe. Bado kinajenga, kinatembea katika tumaini ya kwamba siku moja litamkamata Helen. Basi itokee kwamba katika kukaa kwangu vibaya shetani aniue. Basi lile neno linabaki kuwa foil, na likibaki kuwa foil, nitakapokwama nitafika. Nikifika kule ndio nitaonyeshwa haya ndio yalikuwa ya kwako. Niliwaambia kwamba Paulo alipofika kule akakutana, sisi tunamwona Paulo kwamba amefanya sana, lakini yeye hakufanya sana kulingana na yeye. Maana alipofika kule akaona, akasema ha, nirudisheni, lakini hawezi kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi nasema siku zote, nasema na leo nasema tena, jamani, kama una nguvu, hebu kaa ndani ya hifadhi ya Mungu ili uweze kuyaona yale matendo makuu ya Mungu anayotaka kuyatenda kupitia wewe na kufanya kwako. Kinyume na hapo utakuwa unaishi kwa hasara. Kwa hasara kwa sababu gani? Kwa sababu hii siku ya leo ambayo kwako imepita bure bila wewe kutambua kwamba Mungu ana mpango gani juu ya maisha yako, bila wewe kukaa ndani ya ule mpango wa Mungu, ni hasara kwa maisha yako wewe, kwa sababu haitarudi tena nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitarudi tena nyuma. Kama kuna kitu Mungu alitaka ufanye na wewe ukakaa kwenye uzembe ukifikiri kwamba muda bado upo, sikiliza nikueleze, muda haupo tena. Haupo. Haupo, si kwa maisha yako wewe binafsi ambaye unayehangaika naye, na haupo pia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Siku ambazo zimebaki ni chache, na sitaacha kusema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaacha kusema hivyo. Kwa maana yake ni kitu gani? Sura ya mtu kujiona kwamba hafai, kujiona kama mpanzi, kuona kwamba hawezi, kuona kwamba yeye hastahili. Wewe ni nani unayeona kwamba wewe hustahili? Na yule unayeona kwamba anastahili ni nani? Si nyote mliumbwa? Si ndio? Si nyote mlizaliwa? Wewe kwa nini usistahili mwingine astahili? Wewe chai ulisema umeambiwa shikamoo mchungaji, ukasema ashindwe kwa jina la Yesu. Kwa nini uliona kwamba ustahili kuwa mchungaji? Unaweza ukawa na jibu hapo? Si ndio? Hauna? Hauna. Sijui kama tuko pamoja. Kwa nini uone wewe haustahili? Ama kwa nini uone kwamba wewe huwezi? Hicho ndicho ambacho walijiona wale waliotumwa na Musa waende kuangalia, kuende kule Yeriko, kwenda kuangalia. Na walipofika kule wakaangalia yale majitu wakasema, ui, hatuwawezi hapa. Wakasahau kwamba ni kwa neno la Bwana, kwa mpango wake ndio walitoka Misri, hawakutoka wao. Na wewe siku utakapotambua kwamba wewe haujajileta hapa duniani peke yako, ni kwa mpango wa Mungu, kwa makusudi yake ndio akakuleta hapa duniani. Hajaleta mtu aje akazurure hapa duniani, ana mpango madhubuti juu ya maisha yako. Ndio hiyo siku utaweza kuelewa. Kwa hiyo wale walienda kule wakaangalia, wakasema hapana, Musa, wale watu ni majitu, Sisi tumeonekana kama mpanzi kwao, hatuwawezi. Kina Yoshua akasema hapana, kama Mungu ndiye aliyetutoa Misri kwa mkono wake. Wakakumbuka zile ishara 10 alizozifanya wakati Mungu anapigana na miungu. Sikiliza. Sikiliza nikwambie hivi. Wakati Mungu anawatoa Israeli Misri, Mungu hakuwatoa Israeli Misri kwa sababu aliwatoa tu. Walikuwa tayari wako wametiishwa chini ya miungu ya Misri. Na ni kwa mkono wake Mungu alipiga Mungu mmoja hadi Mungu mwingine mpaka wakafika miungu 9. Mungu yule wa 10 ndio Farao mwenyewe. Kwa sababu utawala wake Farao aliwategemea wale miungu. Mungu sijui wa maji, Mungu sijui wa kitu gani, Mungu sijui wa anga, mwanga, sijui wa kitu gani. Aliwategemea wao, walikuwa ndio nguvu yake. Kwa hiyo Mungu akasema anawapiga kwa mkono wake, ndio akafanya ile miujiza, akawapiga wote 9, akabakia yeye Farao wa 10, ndio akaja akapiga ile ya 10. Sasa kwa sababu alikuwa sasa anapigana sasa na Mungu mwenyewe Farao aliye mtawala wa Misri, ndipo alipoongeza sasa ulinzi kwa watoto wake Israeli. Siku zote akiwa anapiga ile miungu 9, hakujali kuwaekea hifadhi zaidi taifa la Israeli. Walikuwa Gosheni na walibaki salama. Maana yake nataka kusema nini? Kwa hali yoyote ambayo utakuwa nayo ukiwa katika hifadhi yake Mungu na ukatambua hilo, hata kama uko wapi, mahali unapoona we kwamba huwezi, mahali unapoona we kwamba haufai, haustahili, katika hali ya mahali hapo na katika hali ulionayo, bado wewe unabakia kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabakia kuwa nini? Salama. Sasa yeye alipofika sasa kupigana na Mungu Farao, ndio akaongeza ulinzi zaidi. Ndio akawaambia yeye, pakeni damu kwenye miima milango yenu, kwa sababu hii vita ni vita kubwa. Pakeni damu, tapita usiku. Takapopita usiku ili nyinyi mbaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba ni Mungu alisimama mwenyewe kwa mkono wake, na Israeli hawakufanya chochote, lakini kwa mkono wa Bwana walitolewa Misri na wakatoka. Sasa wameshatoka Misri, wameenda wamefika bahari ya Shamu. Haya, kwa mkono wake Mungu bahari ikagawanyika. Wakaenda wakakutana na maadui katika nchi walizokuwa wanapita. Kwa mkono wake Mungu, Mungu akapiga adui. Wakaenda. Sasa wanafika mahali wanaenda kupeleleza, wanasema aste kule watu wawezi wale watu. Wale kule mlikotoka ni kubaya zaidi, kwa sababu kule walikotoka walikuwa ni miungu, wanapigana na miungu, ambapo wale ambao wanawaona kwamba ni majitu ni wakubwa, tayari Mungu alikuwa ameshayeyusha nguvu zao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ameshawapa ile nchi. Mimi sijui kama utaweza kunielewa hii lugha ninayozungumza. Maana nazungumza lugha ambayo ni ya juu sana, ambayo inakutaka kusimama katika imani, kuweza kusimama katika hilo. Israeli walikuwa wanaenda katika nchi ambayo tayari wameshapewa. Na sisi tuliookoka tunatembea katika maisha ama katika wokovu ambao tayari tulishatangaziwa ushindi kabla hata hatujapigana, kwamba ushindi ni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni kwamba katika yote tunaweza. Haleluya. Katika ugumu wote bado tunaweza. Katika yote ambayo tunakabiliana nayo ama yale ninayoyaona kwamba hayafai, siyawezi, sistahili, bado naweza. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu alishanitangazia ushindi kabla hajanikutanisha nayo. Na kwa sababu alinitangazia ushindi kabla hajanikutanisha nayo, sistahili kujiona mimi kama ni mpanzi. Nastahili kujiona mimi kama ni mshindi kabla ya kufikia pale. Hicho ndicho ambacho wale wapelelezi walipaswa wakitambue. Lakini Joshua akasema, hawa watu hapana, sisi tutakwenda. Sisi wakaleta ripoti ambayo ni nzuri. Wakasema, Bwana, pamoja na kwamba kweli, yani sio kwamba ni uongo kwamba majitu hayapo, ni kweli wapo, lakini Bwana Mungu alishawatiisha. Kwa sababu alishawatiisha, ile nchi ni ya kwetu. Kwa hiyo anachokitaka Mungu kutoka kwetu ni nini? Utambue. Ukishafika mahali pa kutambua, ndipo utakapoweza kukaa katika ile hifadhi na kula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa ndani ya hifadhi na kula matunda yake. Mara nyingi nimekuwa nikisema hapa, na wacha nirudie na leo tena, nikisema ya kwamba kabla sijasema niseme, sisemi kwamba tusiombe, lakini nataka kusema ya kwamba kuna hatua ama kuna vitu ambavyo twapaswa kutambua, alafu tukae kwayo tuvitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisa limeng'ang'ana kwenye kuomba pasipo kutambua, na katika kuomba bila kutambua Ndipo wanapotoka kwenye kuomba wanaingia kwenye kufanya makosa ya jambo lile lile walilokuwa wameliombea, na wanapofanya makosa hawaoni majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walifanya makosa kwa sababu hawakutambua uweza wa Mungu waliokuwa wanatembea nao. Na hii ndio inayotafuna pia kanisa la leo, kuto kutambua uweza na mamlaka ya Mungu tunayotembea nayo. Lakini watu wengi wanafikiri kwamba umeokoka, sijui kwamba ni aina fulani ya dini. Mimi sielewi wewe mtazamo wako ni upi, kwamba ni aina fulani ya dini ama aina fulani ya kitu ambacho niko nacho. Unasahau kutambua kwamba ni Mungu, kwamba tunapozungumzia wokovu tunazungumzia Mungu ndani yako, kwamba yeye kupitia wokovu, kwa sababu kupitia uasi wa Adamu na Hawa Mungu aliondoka ndani ya mwanadamu, na kupitia sasa ukombozi ambao Kristo Yesu kwa kifo chake Mungu amerudi ndani ya mwanadamu. Na kama Mungu amerudi ndani ya mwanadamu, anarudi kwa yule aliyetambua. Sasa wewe mpaka ukakiri kwamba umeokoka, ina maana ulitambua. Na kama ulitambua, sasa ni kitu gani kinakuwa kigumu kwako leo baada ya kutambua? Nani alikuroga? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliroga kanisa? Kwamba leo utambue kwamba wokovu una Mungu, alafu baadaye unasahau tena kama hauna Mungu, unafikiri uko peke yako. Hapana, tuko ndani ya hifadhi. Tunahitaji kutambua na tusijione sisi kwamba ni wapanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tambua ya kwamba unaishi na Mungu aliye hai. Haleluya. Tuliona katika ile Zaburi ya 92 82 sijui ya kwamba sisi ni miungu. Tukaona ile nafasi ambayo tumepewa kwamba sisi ni miungu. Na ndio hicho ambacho kilitokea kwamba hata Musa alipokuwa anatuma kwenda kwa Farao, ni Mungu alienda kwa Farao. Ni Mungu alienda kwa Farao. Ndio maana alimwambia Musa, mimi na yani kwanza kuonyesha kabisa Mungu Farao sio kitu na miungu yake yote. Sihitaji hata mimi kwenda kusema naye. Nenda wewe, wewe ni Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukienda wewe ni mimi nimeenda, kwa sababu uweza wangu na mamlaka yangu nimeweka ndani yako. Utakaposema naye unasema kwa neno la mamlaka. Na ndio maana nikasema kwamba kanisa litakapofika mahali pa kutambua na kukaa ndani ya hifadhi ya Mungu, kila neno litakalotoka katika kinywa chako kitatoka na mamlaka. Kila ardhi utakayoikanyaga utakuwa unakanyaga na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali popote utakapokanyaga watu watatambua kwamba kuna mwana wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa walifanya makosa ya kutokutambua. Mungu anasema kamwe neno lake halirudi. Lile neno ambalo alisema, kumbuka alifanya agano na Abrahamu, na neno lake halikurudi na halitarudi, na mpaka lilisimama na kutimiza. Wale ambao walifika mahali pa kutokutambua, waliofika mahali pa kutokuelewa, waliishia njiani. Na ndivyo ilivyo hata kwa wokovu. Wewe utakayeendelea kujiona kwamba ni mpanzi, hiyo ni shida yako wewe, kwa sababu mbinguni wanaingia. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wakina nani? Wenye nguvu. Sasa wewe utajionaje kwamba mpanzi alafu uingie kwenye ufalme wa Mungu? Maana ule ufalme unatekwa na mtu aliye na nguvu. Nguvu gani? Nguvu za kumshinda adui. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe unajiona mpanzi, na maana umesharidhika ya kwamba adui ana nguvu dhidi yako na anaweza juu yako. Haleluya. Tunakwenda kwenye D. Tunakwenda kwenye D, hiyo tulikuwa ni C. Nje ya hifadhi, kwa maana mtu akiwa nje ya hifadhi inakuwa sio rahisi kwa mtu huyo kupokea kile ambacho Mungu alimwazia. Sio rahisi kwa mtu kupokea kile ambacho Mungu alimwazia. Kunakuwa na ugumu wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya hifadhi kunakuwa na ugumu wa kupokea. Na tukiliangalia kanisa leo, kanisa limekaa kwenye uhitaji. Kanisa liko kwenye uhitaji mkubwa sana, kwa maana kwamba kanisa liko kwenye kupungukiwa. Na katika kupungukiwa huko ni dalili ya kutosha ya kuonyesha ya kwamba kumekuwa na ugumu wa sisi kupokea kile ambacho Mungu amekuwa akituwazia. So kama amesema katika Yeremia hiyo 29 tuliosoma mstari wa 11 kwamba mawazo anayotuwazia ni mema siku zote, ili kuleta tumaini kwetu, ili tunapomuita aweze kuitika. Sasa inapofika mahali Kuta kwamba kuna ugumu, yaani kama vile unamwona Mungu yuko mbali kabisa kwenye kujibu, basi kuna shida katika maisha yangu ya uhifadhi. Kuna jinsi ambavyo mimi nimeharibu, ama wakati mwingine katika hicho labda ninachopiga kelele nacho Mungu hajakiridhia. Lakini kwa sababu tunajifunza kuhusiana na hifadhi nje, yani mtu anapokuwa nje ya hifadhi kuna ugumu wa kupokea kile ambacho Mungu amekuwa akikuwazia, kwa maana kwamba kama mpango wa Mungu juu yako ama juu yangu ulikuwa ni huu, na mimi nikawa niko nje ya hifadhi kwa maana nimeenda huko, haitakuwa rahisi mimi kuweza kupokea kile ambacho kiko hapa, na hiyo itanipelekea mimi, nishasema hapa pia, itanipelekea mimi kuishi maisha ya kubahatisha. Kwa hiyo maisha yangu yatakuwa ni ya kubahatisha. Na leo ndiyo mara nyingi ama sehemu kubwa ya maisha ambayo tunaoishi ni ya kubahatisha. Unajua, nikisema kubahatisha sina maana maisha ya umaskini, sina maana maisha ya hali ya chini. Maisha ya kubahatisha hata kama hali yako kifedha iko juu. Maisha ya kubahatisha ni yale yaliyokosa msingi, kwamba mtu ana maisha ambayo hayajajengwa juu ya msingi wawe wote. Unaweza ukawa katika hali duni ndogo ya kawaida, lakini ukiwa uko juu ya msingi wa kimungu unajikuta kwamba katika hali hiyo mtu akikutazama anatamani kwamba wewe unaishi, yani maisha yako yako stable. Maisha yanakuwa yako stable kwa sababu katika udogo huo bado unayamudu. Kuna watu ambao katika wingi walionao bado hawawezi kumudu yale maisha walionao na vitu walivyonavyo, lakini katika udogo bado unaweza ukamudu, na mtu akakuona maisha yako yako kwenye msingi ulio bora, kwa maana una amani, hauhangaiki. Lakini ukakuta mtu anahangaika, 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 kwa sababu mtu anapokuwa nje ya hifadhi, mtu aliyeokoka anapokuwa nje ya hifadhi kunakuwa na ugumu. Tunampa Mungu kazi nzito na ngumu ya kuweza kutupa ama kutufikishia kile ambacho alichokuwa amekiwaza kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo inatuingiza sisi kwenye manunguniko na malalamishi, kwa sababu kila wakati tunafika mahali ambapo tunaona kama vitu haviendi vizuri, kwa sababu vitu haviko juu ya msingi ulio imara. Na kwa sababu hiyo tunafika mahali pa kuyumba pia katika maisha yetu ya kiroho na hata ya kimwili, kwamba mtu ambaye anapokuwa yuko nje ya hifadhi, mbali na kupokea mambo ya mwilini, ni ngumu pia kupokea mambo ya rohoni. Kwamba wakati Mungu anakutaka uwe umekaa hapa, yani uko hapa, anataka kusema na wewe hapa, wewe anakukuta akijitokeza wewe uko huku, hawezi kusema. Kwa hiyo kama kuna kitu alikuwa anataka akiachilie kwako, hawezi kukiachilia, anashindwa, ama inaanza kumgharimu kukutafuta akurudishe, ili sasa ndio aweze sasa kusema ama aweze kuachilia kile alichokuwa anataka kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kitu gani? Kwa maana yake ni kwamba sisi tuliookoka, jamani, tuwe makini na maisha yetu ya wokovu. Yaani tuwe makini sana na maisha yetu ya wokovu, kwa sababu ndani ya wokovu watu tusicheze karata. Tusicheze karata kwamba nacheza bahati nasibu. Hauwezi kucheza bahati nasibu. Yaani mtu yeyote aliyeokoka anayecheza bahati nasibu na maisha yake, huyo yuko nje ya hifadhi ya Mungu kabisa. Yaani tunatafuta maisha ya kufluku, kwamba ni kwenye kazi ufluku, kwenye sijui nini ufluku. Huyo hata kama ni mtumishi wa Mungu yuko nje ya hifadhi, kwa sababu maisha ya Mungu yako kwenye mpangilio, yako kwenye mpangilio uliojengwa kwenye msingi wa kwake. Mungu niliwafundishaga nikawaambia, Mungu kabla hajadhihirisha kitu, yeye alishamalizana nacho, alishaumba, alishafanya. Ndio maana kabla hajamfinyanga udongo ili mtu aweze kuumba, alishamalizana na swala la kuumba. Ili mtu yule aweze, alishamaliza, alimaliza kila kitu kule, akatoa na maagizo kila kitu, mtu yule akiwa bado yuko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu hakurupuki kama tunavyofikiria kwamba nilienda hivi, Mungu jana alinipeleka hivi na hivi, leo sasa Mungu ame hivi, mara kesho Mungu sio nini. Sisi ndio tunataka kumzururisha Mungu kwa sababu sisi hatujasimama. Lakini Mungu hazururi. Ndio Mungu anatuacha, tunaanza kukimbizana sisi wenyewe, alafu tunagonga ukuta. Na hiyo ni kwa sababu tunakosa uvumilivu.
Kanisa limeshindwa ni mahali kwenye uvumilivu, yaani pale pa kungojea, yaani mtu kungojea apande mbegu ya mahindi shambani, angoje ile si ndio miezi mingapi? Mimi sio mkulima. Angojee mahindi ya nini? Ya uzae, ya nini? Mti ukue, mbegu izaliwe, muhindi utokee. Mtu aliyeokoka anataka aende akafukue tena ile mbegu, ale ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu hicho ni tatizo katika kanisa, na hicho ndicho ambacho kinafanya tunashindwa kupokea kile ambacho ndio mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu, ama ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Wakati Mungu, kuna mtu mwingine anaweza akaenda vizuri vizuri, akafika mahali, yani just about kupokea, huyo ameona Mungu amechelewa, kimbia, anaanza kwenda kufuatilia huko, kimbia, anaanza kufuatilia huko. Mungu anasema sasa, yani Mungu yuko hivi, anataka kukupa tu hivi, huyo wewe unageuka, unampa mgongo, unaenda, anabaki na hazina yako hapo, anarudi anahifadhi. Sema atarudi, kuna siku atakuja atanitafuta, kwa sababu huko unakokimbia kimbia kutafuta hautapata kile ambacho yeye ndo alikuwazia katika maisha yako. Mimi ni shahidi wa mpango wa Mungu juu ya mwanadamu, na mimi ni shahidi wa mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu, kwa sababu ninachofundisha nilipita huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipita huko na ilinigharimu. Ilinigharimu kukaa alivyonifundisha, nikae nimsubiri ule wakati wake. Na kitu ambacho nimejifunza kwa Mungu katika hili, ukishamsubiri katika ule wakati wake, ile subira yako italingana na umbali ulioenda. Kwamba kama nilienda nikasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi, basi subira yangu italingana na safari yangu, kwa sababu itakuwa sasa subira ile ndio ananirejesha polepole. Sasa inategemea atakurudisha na ndege ama treni ama basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulienda ukafika Morogoro ni masaa 3, atategemea atakurudisha na basi ama atakuletea gari ndogo kadhalika, lakini akufikishe pale mahali. Lakini kipindi ambacho ni kigumu kwa kanisa ni kipindi hicho. Kanisa tuko wepesi kuondoka mbele za Mungu, lakini pana ugumu kurudi mbele zake. Pana ugumu. Na ugumu huo unatokana na ile subira. Kwa sababu kurejea sasa, kwa sababu kilichokuondoa ni kwa sababu uliona anachelewa. Shetani akakuletea kile ambacho si niliwafundisha siku moja nikasema tunapanda basi tunasafiri, kila stand ukienda utakutana na watu wanauza, kama sio sijui biskuti, utakuta soda, utakuta makorokoro, wana maboksi yao. Wale watu hawana maduka, maduka yao ni mabasi. Kwa hiyo wanakuja nyinyi mmekaa ndani ya basi, kishafika tu pale au wanaanza, na wakiona kwamba unajifanya huwaoni, wanakugongea dirisha, fungua, wanakuletea hapo, wanakuonyesha nani. Sasa sijaona mtu anayeshuka kwa sababu ameona vile vitu ili aweze kubaki pale na kuvitumia, kwamba ndivyo inavyokuwa. Nimekata tikiti yangu naenda Moshi, nikatoka hapa nikafika Chalinze, nikawaona wale wajamaa wanauza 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 wanauza, nikafungua dirisha nikanunua nikanunua nikanunua, mwisho nikaona wacha nishuke. Sasa nashuka kwa ajili yao. Huyo ni mmoja anashuka kwa ajili yao. Mwingine ananunua, atanunua biskuti, atanunua soda, atanunua korosho, atanunua miwa, atanunua vitu vyote huwa anakula ndani ya basi. Akishachanganya kule ndani ya basi, anaanza kusumbua watu ndani ya basi, anataka kuharisha kila mahali. Kila mahali akienda basi lisimame kwa ajili yake. Na hayo ndio matatizo ambayo tulionayo. Mwingine anashuka, mwingine anasumbua watu kwenye basi wakati basi lilikuwa linaenda. Kwa hiyo mwendo wa basi lile, badala ya kufika baada ya masaa 3, watu wanafika baada ya masaa 4. Kwa nini? Kuna mtu alikuwa anaharisha barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mwingine amekula kula pale stendi, mmefika Mombo, sijui Mombo Korogwe, umekula, umekula, umechanganya, umekula, umekula, ukaanza kusikia tumbo linakutesa, ukaenda zako kwenye kujisaidia, basi likakuacha likaenda.
Ukabaki pale. Hii ni hali ambayo kanisa iko nayo. Muda wa kusubiri, kwa mfano, muda wa kusema nasubiri ili Bwana aweze kuonekana kwangu, ni muda ambao kanisa mtu anahitaji kuwa na uvumilivu. Na ule muda wa kusubiri, kama nilivyosema, unategemea ulienda umbali gani. Kuna mtu mwingine hajatoka, labda ameenda tu akafika hapo nje ya geti. Kwa hiyo dakika unakuta Bwana ameshajitokeza kwake. Inategemea yuko katika umbali gani. Na Bwana akishajitokeza, hata kama ulikuwa umeenda mpaka ukafika Moshi, kwa kipindi kile nitakachosubiria, nikishafika nikaungana naye, sina cha kusubiri tena. Yaani ile wakati wa kusubiri unakuwa umeisha. Sasa ndio nitaanza, kwa sababu si nimerudi kwenye hifadhi. Sasa ataanza kuonyesha sasa yale matunda, ule mpango wake na mawazo yake aliyokuwa nayo juu ya maisha yangu yataanza sasa kuonekana moja baada, ili mradi niko hapo, yataanza kuonekana moja hadi nyingine, moja hadi nyingine. Tatizo la kanisa, Mungu akishaanza kufanya hivyo tu, umepokea la kwanza, la pili, huyo unakimbia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakuwa kazi ni kukimbia, kurudi, kukimbia, kurudi. Mwingine atatoroka avuke na mpaka aende mpaka Nairobi, mpaka aishiwe kule, arudi. Hivyo kwa hiyo ndio unakuta watu waliokoka, maisha yetu yamekosa msingi, yamekosa msimamo, maisha ya kiroho hayaeleweki, maisha ya kimwili hayaeleweki, kwa sababu ya hayo ambayo tunasema tumeshindwa kukaa ndani ya hifadhi. Maisha yetu ya kiroho yamekuwa na shida, hata kwa watumishi pia. Hata kwa watumishi pia. Maisha yetu yamekuwa ni ya kubahatisha. Lakini kanisa, tutoke kwenye maisha ya kubahatisha. Kubali kulipa gharama mara moja tu. Kisha lipa gharama basi. Sasa gharama ni kama vile unataka kuoa. Wewe una shida, unataka kuwa na mke ama unataka kuwa. Sasa wewe unaona kwamba mimi gharama kulipa mahari mimi sina. Kwa hiyo si mwanamke tu tampata barabarani. Leo utaenda na huyu, kesho utaenda na huyu, kesho utaenda na huyu, huyu. Matokeo yako utaokota nini? Ukimwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kukimbia nini? Unakimbia ile gharama. Kumbe ungetulia, ukatuliza gharama yako, ukapata mahari yako, ukaenda ukalipa, ukaoa, ukawa na mke, ukawa na mwanamke mmoja ambaye ndio wa kwako, ambaye utajivuna naye. Lakini wewe kwa kukimbia zile gharama, basi unaokota okota, unaokota okota, unaokota okota, matokeo yake ni kifo katika maisha yako. Lakini kama kanisa tujifunze kulipa gharama. Kama tumeenda mbali, tujifunze kulipa gharama ya kuvumilia tunaporudi. Lakini la msingi ni kwamba turudi kwenye hifadhi. Hifadhi ambaye Bwana ametuwekea ndio kuliko na hazina zetu. Kila kitu chetu kiko pale. Hakuna mahali kwengine utakapokipata. Sana sana utafika mahali pa kujikuta unamaliza miaka ya wokovu na hakuna mahali umeenda. Mimi nishawaambia hata hapa kanisa nawaambia, jipime. Na hii nilisema wakati ule wa mwaka mpya. Tumevuka mwaka 2020. Sasa anza kuhesabu 2021. Fika December 2021, alafu ujipime kwenye mizani. Ujipime uone kwamba kwa mwaka huu mzima umepiga hatua gani. Na hiyo ndio maisha yetu sisi wokovu tunaotakiwa. Lakini mtu amekaa ndani ya wokovu miaka 10 yuko ndani ya wokovu, lakini mtu ni yule yule, uongo ule ule, kila kitu kile kile, yuko vile vile, hana chochote alichobadilika. Sasa ni wokovu gani huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokaa ndani ya hifadhi kuna hatua ambazo Bwana atakufikisha. Yote hayo ni kwa sababu tumeshindwa kukaa ndani ya hifadhi. Kwa hiyo maisha yetu yanakuwa yamekosa msimamo. Maisha ya kiroho yanakosa msimamo, yanakosa msingi, na chochote ambacho hakina msingi hakiwezi kusimama. Huwezi kurusha mbegu kwenye hewa ukasema itaota, lazima ikite kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ikite kwenye ardhi, ndipo sasa itengenezewe mazingira ya kuota mpaka uje ukawe mtu mkubwa. Na wewe wokovu wako lazima ukite ndani ya Yesu Kristo, ndani ya msingi wake, ndani ya hifadhi yake, ndipo katika hifadhi hiyo akutengenezee mazingira ya kukua kwako, kukua katika wokovu. Usikae kuwa mtoto mchanga miaka yote, miaka nenda miaka rudi, uko ndani ya wokovu ni kama vile haujaokoka. Mwache hiyo tabia, rudi katika hifadhi na uweze kujipima mwezi baada ya mwezi, utaona hatua zako. Rudi katika hifadhi uanze kupima maisha yako ya kimwili, utaona hatua zako.
Nifahamu, fahamu Yesu, sijue neno lake tena,
Oh Yesu.
Zaidi kwa ajili ya nafsi za watoto wako ambazo Bwana umewahudhurisha katika ibada hii. Na kubariki Mungu, maana Bwana umejihudhurisha. Roho Mtakatifu, asante kwa udhihirisho wako kupitia neno. Asante kwa kuwa umesema nasi, umetufundisha yale yatupasayo kujua, kufahamu na hata kutenda. Yale ambayo yatupasa kuepuka tusiyafanye. Bwana umesema nasi kupitia Roho wako Mtakatifu leo. Tazama Mfalme, tunapojiweka wakfu mikononi mwako tena saa hii, tunakabidhi nafsi zetu mikononi mwako Mfalme, maana yamkini katika namna moja ama nyingine tulishaondoka tukaenda mbali nawe, hata tu wengine tukakutana na hasara ambayo